Ya yatima, kwa sababu tunataka mtazamaji, nyumba zetu ziwe bora kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, na si ziwe nyumba bora kwa muonekano wa kijamii kwa sasa, ziwe bora kwa mujibu wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Tunataka ziwe hivyo, na tumeona makundi haya yanaweza kumtazama yatima kwamba huyu asifanye hiki na hiki, atakuwa tunamuonea ama tutakuwa tunakwenda tunahalifu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani ambavyo tunataka jamii iishi ndicho ambacho tunataka tukizungumze sasa. Sheikh Shamsi, kuna tukio ambalo linaweza likapatikana kwenye jamii kwamba mtoto yatima wa kike watu wanaona kwamba ni kimbilio katika masuala ya ndoa, kwamba sasa huyu kwa sababu hawezi kwenda kwa mjomba, kwa shangazi, kwa baba, hana kuaga kwa sababu tayari nishamuoa, huyu ni mtu ambaye atakuwepo nyumbani. Kwa hiyo haki nyingine za urafiki na udugu wa wale ambao wameishi nao zinakatwa baada ya ndoa. Hili tunaiambia nini jamii? Imchukulie vipi yatima baada ya kuwa tayari anafikia kwenye kile, maana tushasema malezi maalum, wamchukulieje jamii? Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tukiwa bado katika kuzungumzia rahmatan lil alamin, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa walimwengu, na sisi umma wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatarajiwa tuwe ni mfano bora katika kuelezea kivitendo katika maisha yetu ya kila siku huruma hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wote. Tunazungumzia kipengele kinachohusiana na masuala mayatima na jinsi gani ya kuwafanyia huruma, tukioanisha na kichwa cha habari cha mada yetu rahmatan lil alamin. Katika mayatima tumezungumzia tukasema kwamba mtoto wa kike ana nafasi maalum sana kuliko mtoto wa kiume. Mtoto wa kike anapokuwa ni yatima anatakiwa apewe matunzo ya ziada kuliko anayepewa mtoto yatima wa kiume, pamoja na kuwa wote ni mayatima, lakini mtoto wa kike katika tasnifu zile za wanachuoni wa Kiislamu wamechukulia katika makundi ya duafa, yani makundi ya watu dhaifu katika mujtama. Vile vile mwanamke anaonekana ni dhaifu kutokana na jamii inavyomwangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake muhimu na mashuhuri na ina mazingatio makubwa katika haya ambayo tunayazungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Ibn Abbas, man kana lahu untha falam yaidha walam yahinha walam yu'thir waladahu alaiha adkhalahu Allahu aljanna. Yeyote yule ambaye atakuwa na binti wa kike, ima wa kwake mwenyewe, ima wa kumlea, ima kama ni yatima anaishi naye, haku yaidha, yani hakumua wala hakumdhalilisha wala hakumfadhilisha mtoto wake wa kiume juu ya huyu wa kike, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi.
Ya pili hii ambayo inaonyesha umuhimu wa mtoto wa kike na kufanyiwa wema hata akiwa yatima.
Naam, na kufanya naam.
Naam.
Kwa hiyo mtu asifadhilishe mtoto wake wa kiume kwa watoto wa kike, na hii tabia imeenea katika mujtamaa wetu kwamba mtoto wa kiume anaonekana ana umuhimu mkubwa kuliko mtoto wa kike. Wote ni watoto wa mtu mmoja, baba mmoja, lakini mtu anashughulikia, naam, anashughulikia watoto wake wa kiume tu,
Mama mmoja tena wakati mwingine anasema huyu wa kiume ni mrithi wangu huyu.
ndio atakayesimamia mambo yangu, ndio amebeba jina langu, ndio. Sasa huyo unavyofanya hivyo unafanya makosa, unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa daraja kubwa kwa mtu ambaye atamthamini zaidi mtoto wake kuliko wa kiume. Haina maana kuwatenganisha watoto wako, la, lakini mtoto wa kike ana hisia maalum. Kwanza tuelewe, ndugu zangu watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamke amemuumba tofauti kabisa na mwanamume. Utofauti wa mwanamke upo katika mambo mengi, lakini katika mambo makubwa sana uko katika hisia zake. Mwanamke yuko sensitive zaidi kuliko mwanamume, yani anahisi haraka vitu kuliko mwanamume. Mwanamke anajeruhika haraka zaidi katika mambo kuliko mwanamume, na majeruhi anayapata mwanamke ndani ya nafsi yake yanadumu kwa muda mrefu kuliko ambavyo yanakuwa kwa mwanamume. Mwanamke ana vionjo vilivyokuwa karibu zaidi kuliko alivyokuwa navyo mwanamume. Vitu vingi katika saikolojia ya mwanamke ni tofauti. Sasa wewe utakapokuwa unamfanyia Idhlal mtoto wa kike kwa maumbile aliyokuwa naye, ile idhlal unayoifanya inakuwa ni maradufu katika hisia zake na inamuathiri katika mustakbali wake.
Sasa ikiongezeka tena yatima.
Naam. Lakini utakapoishi naye kwa mapenzi, kwa maana ya kumpenda zaidi, ukajali hisia zake, usimtolee maneno ya kutupatupa, maneno ya kashfa kashfa. Mathalan, unapokuwa wewe unazungumza uko na watoto wako, ukamwambia mtoto wako wa kiume, hebu pamoja na kuwa sio sahihi, hebu ondoka hapa, sura mbaya kama umeelewana, kama kitu fulani hivi, anaweza akatoka kwa anacheka. Lakini ukamwambia mtoto wa kike, hebu tutokee hapa, sura mbaya kama kitu gani, neno lile halitasahaulika katika nafsi ya binti, na kila atakavyokuwa anakuwa atakuwa na hisi yale uliyomwambia wewe ni sahihi, na utamfanya aathirike katika masomo yake, utamfanya aathirike katika makuzi yake, na utamfanya aathirike hata katika ndoa yake. Maneno yatakuwa kila siku yapo, yameingia katika akili isiyokuwa ya kufikirika, yani la wahi, unconscious mind, na inaathiri katika matendo yake ya kila siku. Kwa hiyo mtoto wa kike si mtoto wa kumwambia mwambia maneno ya hovyo hovyo. Anatakiwa apewe special care katika malezi, aangaliwe vizuri. Kama unamfanyia mtoto wa kiume huyu, amwangalie kwa tahadhari kubwa. Ndiyo falsafa ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye atajaliwa kuwa na mtoto wa kike asimfanyie idhlal, asimfanyie kitu chochote cha hovyo, akamlea vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Haya ni mafundisho yanatuonyesha jinsi gani ambavyo mtoto wa kike anatakiwa awe. Pamoja na kuwa sijajibu swali lako.